Yanga msimu huu wanafanya usajili ambao mimi nimeuita mwana ukome, kwa sababu kuna kipigo mtu unaweza ukapigwa, unahisi kabisa hichi kipigo nilichopigwa sijapewa adhabu, ila nimeambiwa mwana ukome. Yaani kila utakapojaribu kurudia tena kosa lile la kwenda kuweka vifungu pale katika ardhi ya watu, unakumbuka kuna kipigo ulishawahi kupigwa, unageuza, unarudi ulipotoka, na haja yako unaipeleka huko mbali zaidi. Sasa ukimzungumzia Ngoma, ni moja ya viungo hatari sana barani Afrika, na hii tunazungumza kutokana na facts. Tumemwona katika mashindano ya kimataifa amefanya vizuri, amepambana, ameonyesha uwezo wake, weight yake ya kupambana. Wale ambao walikuwa wanasema Khalid Aucho the Tank hataweza kupata mbadala, mbadala wake umepatikana pale Kongo, Ngoma Fredi. Sasa ni kiungo namna gani? Ni kiungo ambaye ana uwezo wakati mnashambuliwa, ana uwezo wa kushuka chini ku defense na akaongeza namba ya wanaolinda, lakini mkiwa mnashambulia ana uwezo wa kuipandisha timu kwenda juu, kwa maana ya kuipandisha timu na kupiga zile pasi za mwisho zinawakuta watu kama wakina Allan Okello, wakina Zuani, wakina Traore, wanakuta watu kama wakina Kangwa, watu kama wakina Allan Okello, Starboy. Sasa unaweza ukaona hichi kitu nikijaribu kukipanga hichi kikosi cha Yanga kwa hapa kilipo, kuanzia goalkeeping mpaka hapa kwenye kiungo, mpaka hapa kwenye ulinzi defensive. Namba 6 anakuja kukaa Freddy. Pale kwenye namba 8 wako wanaume chuma watatu ambao mwalimu atakuwa anakuchakucha makaratasi anatupa chini, alafu anaokota yeyote jina atakalosoma anampanga na Freddy. Hapo namzungumzia Duke Oga Abuye, mwanaume kutoka Kenya, Max Mpia Nzengeli, sawa sawa, Mudathir Yahya basi. Hawa wanaume watatu wameprove kila kitu kwenye mashindano ya kimataifa na ndani. Kumbuka sasa hivi watakwenda kupata muda wa kupumzika, kwa sababu kazi chafu zote za msimu huu atakuwa anazifanya mwanaume Fred. Yule mwanaume ana uwezo wa aerial ball, ana uwezo wa kuingia uvuguni very clinical, anachukua mali anaondoka, blocking anafanya zote. Kwa hiyo unaweza kuona Yanga ni kama wamemtibu mgonjwa kutokana na ugonjwa wake. Yaani unaumwa malaria, umepewa chloroquine yako, unapona taratibu taratibu. Unaumwa labda kichwa, umepewa dawa yako fulani hivi inakutibu taratibu taratibu. Ndio maana nikasema usajili ambao amefanya Yanga mwaka huu ama msimu huu ni ule usajili ambao unaitwa mwana ukome, na wamejaribu kuficha sana karata zao za usajili, wamejaribu sana tofauti na vilabu vingine. Lakini ukiangalia Fred anakwenda kuisaidia Yanga pakubwa sana, sababu Yanga hata msimu uliopita watu walikuwa wanaiangalia kwa sababu tunajua ligi yetu bado ina timu dhaifu nyingi sana ambazo zilikuwa zinapambana kujitafuta. Simba akaja akajipata, lakini still bado weight ya Yanga ilikuwa kubwa zaidi kwa Simba. So unaweza ukaona chemistry ambayo inatengenezwa. Kumbuka Yanga hii tunayozungumzia inapita Shalulile mbele. Kumbuka Yanga hii tunayozungumzia ina Zoani, ina Traore, ina Clemio Mzize, ina Dickson Job. Yanga hii tunayozungumza ina Starboy Allan Okello. Yanga hii tunayozungumza ina Max Mpia Nzengeli, engine ya mpira. Yanga hii tunayozungumza ina General Duke Oga Abuye. Yanga hii tunayozungumza Yao Kouassi Attohoula, una mtu kama Mohamed Hussein Tshabalala, una Bakari Nondo Mwamnyeto, una Captain Baka. Sasa hao wote hao niliokutajia, sasa chukua haya maingizo mapya haya yaweke pale pembeni. Mwalimu ana timu ngapi? Yanga msimu uliopita ulikuwa ukiangalia kwenye benchi hivi huoni mtu, lakini Yanga hii mwalimu ana maoption ya kutosha kabisa, ni yeye mwenyewe tu. Kwa hiyo mimi nafikiri mwalimu Manqoba Mkote ana nafasi kubwa sana ya kufanya aliyo bora, na ninaamini msimu huu anakwenda kufanya kilicho bora. Msimu huu anakwenda kufanya kitu ambacho wanayanga watafurahia na wataona kile kilicho bora. Yote katika yote, mimi niseme tu tunategemea kupata msimu bora sana, kwa sababu timu zote zimesajili. Yanga wana timu bora, Simba wana timu bora, Azam wana timu bora. Nimemuona goalkeeper Beno Kakolanya kaenda kwenye timu yangu pendwa kabisa Polisi Tanzania. Hatimaye Kilimanjaro tumepata timu. Mimi niwe wazi sasa, yaani wala nisipepese pepese macho.
Polisi Tanzania ndo chama langu. Kuanzia msimu utakavyoanza, interview ya kwanza nitakayofanya msimu ukianza, nitaifanya nikiwa na jezi ya Polisi Tanzania. Na wiki hii ninasafiri kwenda Moshi, kwa lazima nikaifuata jezi ya Polisi Tanzania. Ndo timu yangu ya nyumbani. Kwa hiyo mimi niwaambieni tu msimu huu utakuwa bora sana na tutaona mengi sana. Na kama nilivyowaambia siku chache zilizopita, makelele yanaweza akaanza mapema sana. Nadhani mmeshaanza kuona vilio vimeanza kusikika katika baadhi ya mitaa. Huu ni mwanzo, mwendelezo upo.